Katika ulimwengu wa sasa wa kijeshi ambapo teknolojia za kisasa za anga, makombora na ndege zisizoonekana kwenye rada zinaendelea kuimarika, mfumo wa ulinzi wa anga unakuwa moja ya sekta muhimu zaidi kwa usalama wa kitaifa wa nchi yoyote. Moja ya mifumo bora zaidi duniani katika uwanja huu ni S-400 Triumph kutoka Urusi. Mfumo huu wa masafa marefu umeleta mapinduzi katika ulinzi wa anga, ukiwa na uwezo wa kugundua, kufuatilia na kuangamiza malengo yanayoruka kwa kasi ya juu na umbali mrefu. Katika makala hii, tutaangazia vipengele vyote muhimu vya S-400, jinsi inavyofanya kazi, faida zake, changamoto na athari zake za kisiasa duniani. S-400, kwa jina lingine SA-21 Growler kwa mujibu wa NATO, ni toleo la hivi karibuni la familia ya mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi. Ilitengenezwa na kampuni ya Almaz Antey ikiboresha mifumo ya awali ya S-300 pamoja na S-350. Mchakato wa kuunda mfumo huu ulianza mwishoni mwa mwaka wa 90 na ulifanikiwa kuanzishwa rasmi na kuingia katika huduma mwaka wa 2007. Motisha ya kuutengeneza. Baada ya kuanguka kwa muungano wa Kisovieti, Urusi ilikabiliana na changamoto ya kuunda mifumo ya kisasa ya ulinzi ambayo ingeweza kushindana na changamoto mpya za kiteknolojia kama ndege zisizoonekana stealth na makombora ya kisasa ya masafa marefu yanayotumiwa na Marekani na NATO. S-400 ilikuja kama jibu la kukabiliana na mabadiliko haya, lengo likiwa ni kuunda mfumo wa kuaminika zaidi ambao ungetoa ulinzi madhubuti dhidi ya vitisho vya anga vinavyoongezeka. Vipengele muhimu vya kiufundi vya S-400. 1. Uwezo wa ulinzi dhidi ya malengo tofauti. S-400 ni mfumo wa ulinzi wa anga unaoweza kupambana na aina mbalimbali za vitisho vya anga ikiwa ni pamoja na ndege za kivita zenye teknolojia ya stealth kama F-35, makombora ya ballistic yani ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, na pamoja na makombora ya cruise na drones. 2. Masafa marefu. S-400 ina uwezo wa kushambulia malengo yaliyoko umbali wa hadi kilomita 400. Hili ni moja ya faida kubwa zaidi inayotofautisha mifumo huu na mifumo mingine ya ulinzi wa anga duniani. Ina uwezo wa kufuatilia na kushambulia malengo kwenye urefu wa hadi kilomita 30 angani, jambo linalofanya kuwa bora dhidi ya makombora ya masafa marefu na ndege zisizofanya mashambulizi ya umbali wa mbali. 3. Uwezo wa kugundua malengo ya kufuatilia. Mfumo huu unatumia rada za hali ya juu zenye uwezo wa kugundua malengo zaidi ya 300 kwa wakati mmoja, huku ikiweza kufuatilia na kushambulia hadi malengo 80 kwa wakati mmoja. Hii ni kutokana na teknolojia zake za kipekee za rada na programu za kompyuta zinazofuatilia malengo hayo. 4. Vifaru vya makombora. S-400 inatumia aina mbalimbali za makombora kwa ulinzi wa kina. Kwa mfano, 40N6E. Kombora hili lina uwezo wa kugonga malengo kwa umbali wa hadi kilomita 400. 248N6DM au 48N6E3. Haya ni makombora yenye masafa ya kati yanayoweza kufikia malengo kwa umbali wa kilomita 250. Na vilevile NM96E. Kombora hili linatumika kwa kushambulia malengo yaliyoko karibu zaidi, likiwa na uwezo wa kufikia masafa ya kilomita 40 hadi 120. 5. Teknolojia ya stealth detection. S-400 ina uwezo wa kugundua na kushambulia ndege zisizotumia teknolojia ya kuficha, yani stealth, kama vile F-35 na B-2 Spirit ambazo ni ngumu kuonekana kwenye rada za kawaida. Rada zake za kisasa zinaweza kugundua ishara ndogo kutoka kwa ndege hizi na kutoa nafasi kwa makombora kufyatulia malengo hayo na kuyashambulia kwa usahihi. 6. Mfumo wa uendeshaji. S-400 inaendeshwa kupitia kituo cha udhibiti cha kisasa kinachounganisha moja kwa moja na rada na vitengo vya makombora. Mfumo huu unafanya kazi kwa kutumia injini za umeme na unaweza kufungwa au kufunguliwa kwa urahisi kwa dakika chache, jambo linalowezesha kuhamisha kwa haraka.
Faida za S-400 katika mazingira ya kijeshi. Moja, kinga dhidi ya aina nyingi za mashambulizi. Kutokana na uwezo wake wa kupambana na ndege za kivita, makombora ya ballistic na makombora ya cruise, S-400 hutoa ulinzi wa kina dhidi ya mashambulizi ya anga ya masafa marefu, kati na mafupi. Mbili, uwezo wa kulinda maeneo makubwa. Kwa kuwa na masafa hadi kilomita 400, S-400 inaweza kulinda maeneo makubwa ya ardhi na miundombinu muhimu kama vile vituo vya kijeshi, miji mikuu na miundombinu muhimu ya nishati. Tatu, utayari wa haraka. Mfumo huu unaweza kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa haraka sana. Unaweza kusimika kituo kwa kufyatua makombora na kuanza kufanya kazi ndani ya muda mfupi, jambo linalowapa faida kubwa watumiaji wakati wa vita au mashambulizi ya ghafla. Changamoto za S-400. Moja, gharama kubwa. Ingawa ni mfumo wa hali ya juu, gharama zake za ununuzi na usimamizi wa S-400 ni kubwa zaidi. Nchi zinazotaka kununua mfumo huu zinahitaji kuwekeza fedha nyingi, sio tu katika kununua mfumo lakini pia katika mafunzo na matengenezo. Mbili, mahitaji ya miundombinu. S-400 inahitaji miundombinu ya kisasa ya kijeshi ili kufanya kazi kwa ufanisi. Nchi ambazo hazina miundombinu ya kisasa zinaweza kupata changamoto kubwa katika kutumia mfumo huu. Tatu, upinzani wa kimataifa. Nchi zinazonunua S-400 zimekuwa zikikabiliwa na vikwazo kutoka kwa Marekani na washirika wake, hususan kuwa na mfumo huu unaweza kushindana na teknolojia za Magharibi. Mfano wa wazi ni Uturuki ambayo iliondolewa kwenye mpango wa F-35 baada ya kununua S-400 kutoka Urusi. S-400 sio tu silaha bali ni chombo cha kisiasa na diplomasia. Uturuki, moja ya nchi za NATO, iliamua kununua S-400 licha ya upinzani mkubwa kutoka Marekani, hali ambayo ilisababisha mvutano mkubwa wa kisiasa kati ya nchi hizo mbili. India ambayo pia imenunua mfumo huu imechukua msimamo huru wa kisiasa licha ya vikwazo vya Marekani kupitia sheria ya CAATSA, Countering America's Adversary Through Sanctions Act. Mfumo wa ulinzi wa anga wa S-400 ambao umetengenezwa na Urusi ni moja ya mifumo bora zaidi ya makombora ya kuzuia ndege duniani. Bei yake inatofautiana kulingana na idadi ya vifaa vinavyohitajika na makubaliano kati ya nchi zinazohusika. Hata hivyo, kwa ujumla, gharama ya kitengo kimoja cha S-400 inaweza kufikia karibu dola bilioni 1 hadi dola bilioni 1.5. Hii ni pamoja na vifaa vya rada, makombora yenyewe na mifumo mingine ya kusaidia kama magari maalum ya kusafirisha makombora. Mfano, India ilinunua mfumo wa S-400 kutoka Urusi kwa gharama ya takriban dola bilioni 5 kwa vitengo vitano vya S-400. S-400 Triumph ni moja ya mifumo bora zaidi ya ulinzi wa anga duniani ikiwa na uwezo wa juu wa kugundua na kuangamiza malengo ya anga kwa umbali mrefu. Teknolojia yake imeifanya kuwa kivutio cha nchi nyingi, lakini pia imesababisha migogoro ya kisiasa kwa nchi zinazotaka kununua kutokana na shinikizo la kisiasa kutoka Marekani na washirika wake. Katika ulimwengu wa kisasa wa kijeshi ambapo mashambulizi ya anga yanazidi kuwa ya kiteknolojia na magumu kuyazuia, S-400 inaonekana kuwa mfumo wa lazima kwa nchi zinazotaka ulinzi wa uhakika wa anga.